Hali yetu ya huduma ya maji hatujasema kwamba tumefika 100%. Ilani inatutaka kwamba ifikapo 2025 tu tumefika asilimia 95. Lakini na hapa ni vizuri ikaeleweka, kuna ile tunayozungumza kwamba tumefikisha huduma kwa watu ambao wanaweza wakapata ile huduma ya maji, kwamba kwa asilimia karibu tunayozungumza kwa sasa kuelekea kwenye asilimia 95 inatupeleka kwenye asilimia karibu 92, 93 katika lile lengo letu. Lakini hiyo ni maeneo ambayo tumeshafikisha mtandao wa maji ambako watu wanaweza wakatepu, mtandao umefika. Lakini kuna kitu ambacho watu tunakiita cha pili, tunaita ni service level. Mtandao umefika na maji yanaweza wakati wakayapata, lakini yanapatikana kwa muda gani? Sasa hiyo tunazungumza ni service level, kwamba bado tuna changamoto kidogo kwenye issue ya service level. Kuna maeneo yanapata maji karibu muda wote, lakini tukubaliane kwamba kuna baadhi ya maeneo maji hayapati kwa muda wa siku zote, lakini kuna maeneo mengine bado hatujafikisha mtandao kabisa. Kuna miradi ya maji taka tunayoendelea nayo. Wa kwanza ni huu mradi wa huduma ya maji taka kwenye eneo la Mbezi Beach. Sasa hivi tuna mradi mkubwa pale unaendelea kwa ajili ya kuweza kulaza mtandao pale. Tutakuwa tuna mradi mwili mmoja utakuwa ni wa kulaza mtandao wa maji taka, lakini mwingine ni kujenga mtambo wa kuyasafisha haya maji taka ambao utaweza kuzalisha sasa, nikizungumza lita hapa ni lita milioni 16, nikizungumza mita za ujazo ni 16,000. Kwa hiyo utajengwa pale, tayari tuna mkandarasi yupo, lakini wanaendelea na kazi hizi, lakini vile vile utalaza bomba za maji taka kilomita 101 na gharama ya mradi huu kwenye maji taka ni bilioni 132, na hii tunashirikiana na wenzetu wa Benki ya Dunia katika serikali pamoja na Benki ya Dunia, na utekelezaji unaendelea, umefikia asilimia 55.4, na kama tutakwenda vizuri bila changamoto zozote tunatarajia kufikia 2025 Februari angalau mradi huu huo umekamilika, hususani wa kulaza mtandao. Ule wa mtambo kidogo unaweza ukachelewa kidogo ukaenda mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo kwenye upande wa maji taka kuna kazi zinazoendelea.
Kuna vijana wanatengeneza mita wa Kitanzania na hizi mita zao wamezijaribu pale Tanga zikaleta ufanisi mkubwa sana. Wakaja kwenu hapo DAWASA mkawaambia watengeneze mita 50 za majaribio. Hamwambii kama mtazilipia, hawana mtaji, wanazunguka kwenye vyombo vya habari kuomba msaada. CRDB wakawaambia wako tayari kuwakopesha, lakini wajue kama DAWASA wanaweza wakachukua on board. Sasa tutafute jinsi ya kuwawezesha vijana wa Kitanzania waingie katika huu mfumo ambao utawawezesha na wao kufanya biashara kubwa, kwa sababu hizi mita zinazotoka nje ukilinganisha na hizi mita wanazotengeneza hawa vijana, za hawa vijana zina ubora kuliko zile za kutoka nje. Lakini kwa sababu anakuja mtu wakati mwingine anazungumza Kiingereza kidogo, anaonekana ni wa maana.